Naitwa Mwalimu Ede, natokea jamii ya Wasa. Kwenye jamii yetu tuna changamoto ya upungufu wa maji safi na salama. Wanafunzi wetu wanachota maji katika mto, kitu ambacho wanapata madhara ya magonjwa ya mlipuko, mfano kichocho pamoja na homa ya matumbo. Lakini athari nyingine wanayoipata kutokana na kupata maji mtoni, wanapoteza vipindi kwa sababu wanatumia muda mrefu kwa ajili ya kuja kupata maji mtoni.
Naitwa Malala Mweusa Wasa. Changamoto zinazotukabili ni kukosa usafiri, kukosa vifaa tiba na zahanati moja kuhudumia zaidi ya vijiji vitatu, hivyo hupelekea vifo vinavyoweza kuepukika.
Kwa jina naitwa Elia, natokea katika jamii ya Wasa. Changamoto kubwa inayotukabili ni uchakavu wa madarasa na upungufu wa matundu ya choo, hivyo inapelekea mlipuko wa magonjwa. Tunaomba mtusaidie.
Kwa jina naitwa Open, nimetokea katika jamii ya Wasa. Matumaini yangu kwanza ni kuona mtoto anapata elimu iliyo nzuri. Pili, kuona huduma ya afya zinaboreshwa kwa watoto. Tatu ni kuona maji safi na salama yanapatikana kwa watoto. Maono yangu ni kuona mtoto anastawi katika ukamilifu wake.